Hivi kaka, kwa nini usitafute kazi kama vijana wengine?
Mm.
Hivi unajua maisha yalivyo magumu kwa sasa, kama unavyoona, yani pesa kuipata mpaka uitafute kwa jasho.
Ndio.
Sasa utaendelea kukaa nyumbani mpaka lini unakula pesa za wengine? Dada yako mimi naenda kutafuta, naita chakula nyumbani, chochote kitu ili tuweze kula, lakini wewe hujishughulishi na chochote. Tutaishi hivi mpaka lini?
Unajua maisha sasa hivi ni magumu sana. Nafikiri hilo nalielewa. Maisha sasa hivi ni magumu sana. Pia hata tunaona hawa watu wanaosoma shule wakimaliza shule wanakaa tu nyumbani. Umeona? Na mimi kukaa nyumbani na sababu zangu, kuna kitu nasubiria. Kikisoma tu hicho kitu basi mimi nafanyaje? Naanza kwenda kazini.
Unaweza ukaniambia ni kitu gani unachokisubiria hapa nyumbani? Kwa sababu ungekuwa umekaa nyumbani unasubiria hicho kitu huku unafanya kazi unaingiza chochote kitu, ingekuwa vizuri sana kuliko kukaa bila kufanya kazi yoyote nyumbani.
Hicho kitu ni bosi wangu aliniambia kwamba kuna kitu ninabidi nisubirie, sababu naweza nikapiga kazi nyingine nikakuta hicho kitu kinanikosa. Sasa na mimi ile kazi naipenda, kwa ndo maana nasubiria. Wala hata usijali, kazi zipo tu nyingi, nitafanya tu na takuwa naleta maokoto nyumbani.
Sasa utaendelea kusubiria mpaka lini? Niambie mpaka lini utaendelea kusubiria?
Bosi kaniambia kwamba nisubirie, ina maana nafikiri ndani ya wiki moja tu tayari naanza kwenda kazini. Kwa sababu gani unajua nasema hivyo?
Niambie.
Watu wengi wanaharakisha maisha badala ya mwafaka kamili. Sasa unakuta mfano, mimi hapa nimesubiria kazi, ipatikane kazi, nifanye kazi, si ndio? Lakini mtu mwingine unakuta ana haraka, na hiyo haraka inachukulia wengine mpaka ni tamaa kwenda kuiba.
Lakini kumbuka umemaliza shule ni muda mrefu sasa. Takribani miaka 4 umemaliza shule mpaka sasa hivi hujishughulishi na chochote, unasubiri hiyo kazi, wasema mpaka wiki ijayo. Ikitokea wiki ijayo isiwe kweli itakuwa vipi? Miaka 4 uko nyumbani, unakula kwa raha zako, hujui natafuta vipi pesa, hujui nimechakalika vipi, hujui pesa zimepatikana kwa njia gani. Umekaa tu unatumia pesa za ndugu yako.
Basi sasa kama ni hivyo sawa, bora tufanye hivi. Unapokuwa ukienda kule kazini unaangalizie kazi. Kama
Unakumbuka kauli yako umeniambia kwamba huwezi ukafanya kazi nyingine mpaka usubirie amri kutoka kwa bosi wako.
Unaweza ukakuta, unajua bahati ni popote pale. Bahati ni popote pale. Kwa hiyo unaweza kweli nikasubiria msemo wako ukasema kwamba nimesubiria afu kumbe ni muda mrefu.
Kwa hiyo sasa hivi ndio unagundua kwamba bahati ni popote. Tangu baada ya miaka 2 iliyopita niliweza kukwambia nikutafutie kazi, hukutaka kunisikiliza. Kwa hiyo leo hii dakika za mwisho ndio unaniambia kazi ni popote. Ndio unagundua umuhimu wa kutafuta kazi sehemu mbili tofauti.
Ndio maana ukawepo. Kwa hiyo umekuwa mshauri wangu tayari. Maana wazazi ndio hivyo tena wako mbali. Mungu tu nafikiri hata tutupa.
Lakini mbona mwanzo nilikushauri kutaka kufuata ushauri wangu? Ulifikiria nani atakaye kuja kukushauri ukaendana naye isipokuwa mimi dada yako?
Kipindi kile alikuwa ananipa moto sana, yani alikuwa ananishauri nini nisifanye kazi sehemu nyingine nikajikuta nachoka bure. Umeona? Sasa hivi kwa kuwa umenipa ushauri, basi mimi nitatekeleza. Ngoja nianze tu kutafuta kazi sehemu yoyote kambi, si ndio hivyo?
Kipindi hicho unakumbuka yeye alikuwa basi sema alikuwa anakuzuia kufanya kazi. Kumbuka yeye alikuwa anaingiza pesa kwenye mfuko wake. Wewe ulikuwa unaingiza nini wakati huo anakushauri usifanye kazi sehemu nyingine, kwamba umsubirie yeye huku anaingiza pesa. Familia yake inakula vizuri, si nyumbani chochote tutakachopata tunakula, tukikosa tunalala. Iweje sasa leo hii umegundua umuhimu wa ushauri wangu?
Basi dada, kwa kuwa changamoto imetokea hiyo, basi nisamehe. Eti nisamehe tu, tupo wawili na huyo mdogo wetu hapa, tujitahidi tu. Wewe kama unaenda kuko kazini, jitahidi tu, unatuletea. Nikipata kazi nitafanya. Ipo siku utachoka, mimi ndo nitaendelea kubebisha kazi. Unaelewa hilo?
Kwa sababu yaliyopita si ndio tugange yajayo. Nitafanya hivyo, nitakutafutia kazi huko na kufanyia kazi.
Nitashukuru sana. Fanya hivyo dada yangu, eti.
Usijali.
Nanaji Odi kama kawa.
Shwari kabisa, mambo yanaendaje? Fresh kabisa. Poa kabisa.
Mwanangu, nimekuwa napiga stori na demu wangu.
Niulize ukweli mtu kwamba mnaongelea na nini?
Ah, yani yeye ni demu wako wewe?
Hey.
Ah, sasa sikia.
Mmepiga stori muda mrefu, mimi nawasikilizia mwanangu.
Yaani kweli kama kuongea tumeongea. Tumeongea tena ni mengi. Ila nikwambie kitu. Yule wewe unasema ni demu wako, sawa? Lakini kwangu mimi sio demu wangu wala sio kitu chochote isipokuwa tu ni ndugu yangu mimi. Sawa? Unasikia? Ni ndugu yangu mimi.
Ndugu yako.
Kwa hiyo hapa tulikuwa tunajadili tu mambo ya familia. Kwa hiyo ni ndugu yangu mimi. Kwa hiyo wewe kumpata yule, ongea na mimi vizuri. Sawa? Kuliko kuja kunikurupukia kurupukia sijui ni demu wako demu wako. Inatakiwa uniulize kwamba hivi yule nani yako, alafu mimi nikupe majibu. Sawa? Sasa hayo mambo ya kusema kwamba sijui mimi nimeongea na demu wako wapi na wapi, nataki
Kwa hiyo ni shemeji.
hauwezi jua, inaweza kuwa labda alikukubalia kwa kukutania nini.
Sio yaweza kuwa wewe muulize vizuri, mimi shemeji.
Sasa
Kwanzia leo jua mimi shemeji yako.
wewe unalazimishaje kuwa wewe ni shemeji wakati mimi sikujui?
Wewe una upingamizi wote.
Natakiwa yeye ndiye aje anitambulishe kuwa wewe ni shemeji. Mwanzo maana mimi sikujui. Wewe unaona tu hapa nimekaa, yeye ameenda ndani sasa hivi. Unaona tu mimi nimekaa hapa, afu nakuja unaniambia kwamba eti ni demu wako. Sasa demu wako mimi, wewe ni ndugu yangu. Sasa unasemaje?
Sasa mimi mbona hajawahi kuniambia kwamba kama wewe ni kaka yake? Kaka yake hajawahi kuniambia.
Aje kukwambia
Bado. Na aliniambia ana kaka hata huyu mmoja. Mimi na wasiwasi wewe ulikuwa unamtongoza. Semesha ukweli.
yeye ni ndugu yangu. Sawa? Yaani natabaki kwa ndugu yangu.
Dada yako kweli?
Ni dadangu.
Na uhakika.
Sasa ni dadangu. Sasa wewe cha msingi, sawa? Wewe inatakiwa tu hata kama ukimuuliza yeye atakwambia tu huyu ni kaka yangu. Lazima atasema huyu ni kaka yangu. Sawa?
Asiposema
Mimi najua atasema.
ngoja nimfuate, ngoja nimfuate.
Yaani ni hivi, wewe mfuate.
Ngoja nimfuate. Haya. Ngoja hapo.
Ila mimi najua ni dadangu.
Poa mwanangu. Kuna mikono hapo. Ngoja.